Elimu ni ngao ya maisha. Ni muhimu sana kwa sababu kama mtu hajasoma ni vigumu aweze kuajiriwa. Kutokana na hali hii, wanafunzi kutoka mji wa Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, licha ya kukumbwa na changamoto chungu nzima, wanajitahidi kila wawezavyo kwa kurejea shuleni angalau wapate ngao yao ya maisha. Hii si shule ya Ngumbaru, ni kituo cha elimu cha Acacia ambapo wanafunzi waliokatiza masomo yao kwa sababu tofauti tofauti ikiwemo ukosefu wa karo, umaskini pamoja na ndoa za mapema kwa kina dada. Swala la mno ni je, kunayo suluhu kwa visa kama hivi kwa kusaidia wanafunzi sampuli hii? Mwanafunzi huyu yumo kidato cha nne na anajiandaa kufanya mtihani wake wa kitaifa wa KCSE.
My target is to get a good grade that will take me to university and nothing less than B+.
Wazazi nao vilevile hawajasahaulika kurejea shuleni.
I'm a parent, I have a family. I'm a husband of one wife and two kids.
Gladys Chemengich alikatiza masomo yake baada ya kupachikwa mimba na yuko tayari kuendelea na ari yake ya masomo.
The reason why it made me to come back to this school it's because I dropped when I was in Form 3 because I was pregnant. Now I'm back at home and right now I have a challenge in paying my school fees.
Nao walimu wanaelezea uhusiano bora walio nao na wanafunzi. Inadokeza kuwa wengi wao ni wanafunzi wa kike, swala ambalo wanadai wanadada hupitia changamoto chungu nzima.
Me here, the students take me as their mother and the teachers are also a mother to them. Mine is there to comfort them and to encourage them to keep going.
Kulingana na mkurugenzi wa kituo hiki cha Acacia Benjamin Cheboi, wanafunzi hao wana hamu ya kupata elimu. Tatizo la kulipa karo ya shule kwa wakati ufaao pamoja na majukumu ya kushughulikia familia zao ndio changamoto kuu, huku akitoa wito kwa serikali kuu na zile za kaunti kuingilia kati.
The challenges we are facing also is about fee payment. These students, they can't manage to pay their fees on time.
Shule hii ya Acacia ilianzishwa mwaka 2012. Kwa sasa shule hiyo ina wanafunzi takriban 50 mjini Eldoret na wengine zaidi ya 500 mjini Kabarnet. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.
Growers has an idea of the thing.